Karibu sana katika channel ya Digital Labs, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Vile vile Instagram for the same name as Digital Labs, follow me there. Katika video hii nitaelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia spreadsheet, yani inamaanisha Microsoft Excel ndani ya tablet, kishikwambi I mean. Okay, kuna kitu nimefanya hapa katika hii spreadsheet software ya hii hapa, lakini hii sio Excel, hii unaiona sio Excel. Hii hapa ni WPS, hii hapa WPS, hii hapa chini hapa, hii hapa WPS Office. Kwa zipo nyingi sana katika hii hapa mashine, I mean katika hii Android nilionayo kishikwambi hakina Office, hakina Microsoft Office, lakini kina WPS, ambapo vile vile ninachoenda kukifundisha hapa unaweza kukifanya kwa kutumia software nyingine. Hii hapa inaitwa Sheet ya Google. Hii hapa hii ukifungua utaona na yenyewe inakuwa na muonekano just like kama Excel jinsi yenyewe ilivyo. Okay. Umeona? Yes. Umeona hizi unaweza kwa maana yake ziko katika mfumo wa nini? Mfumo wa table. Hiyo ndio inamaanisha spreadsheet. Kwa hiyo unaweza kutumia Office, unaweza kutumia WPS, unaweza kutumia Google Sheets ambayo ndio hii hapa. Unaweza kutumia Apple Numbers na any kind of spreadsheet ambayo inaweza kukupa way to go just like Excel inavyofanya. Sasa katika video hii nitakuelekeza jinsi ya kuzitumia sasa hizi spreadsheet software. Ingawa mtu mwingine atasema Microsoft Excel ndani ya tablet, ndani ya kishikwambi, ndani ya Android device. Ile yenyewe unaiona hii hapa kazi niliyoitengeneza ni something kama inavyoonekana katika Excel, nimeifanya ndani ya WPS. Sasa katika video hii nataka nielekeze ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza kitu kama hiki kwa kutumia kishikwambi chako. Kitu cha kwanza, hebu ngoja nije nianze from the scratch. Nije nianze from the scratch. Okay, hapa unapokuwa umeifungua WPS yako, any kind of the spreadsheet software, utakutana na muonekano huu hapa. Hizi zinazoziona zote mpaka huku chini ni recent files ambazo zilifunguliwa kwa WPS, na zingine unaweza ukaziona sio Excel, ni Word, ni PDF na zingine ni zina extensions tofauti tofauti, lakini mradi za kufungulia ni software. So unapokuwa unataka kuanza kufanya kitu cha kwanza, huku kushoto kuna hizi icons, kuna recent, kuna cloud, kuna tools, kuna hii icon ya kujumlisha hii. Na click hiyo icon ya kujumlisha, alafu itakuja new document. Sasa hapa katika hii new document utakuta kuna hiyo ya blue ambayo ni new document, ambao utakuwa unataka kwenda katika Word faili. Kuna katikati ambayo ni new presentation, yani PowerPoint. Kuna mwisho ya kijani ambayo ni new spreadsheet. Umeona? Maana kwenda kutengeneza spreadsheet document, alafu ya mwisho ni PDF. So tuta click ya kijani ambayo ni new spreadsheet. There. Itafunguka na hapa haina template ambazo ni recent, isipokuwa ina one option ambayo ni blank. Hii hapa ina kijumlisho cha kijani katikati. So nita click hapa kuingia katika workbook ambayo inakuwa na worksheet zake tofauti tofauti. Of course katika video ya kwanza katika Microsoft Windows katika mashine, yani katika kompyuta ile niliyoifanya, nilianza nikaelezea some parts of the spreadsheet workbook ambavyo inavyokuwa inaonekana, lakini hapa of course si nitaenda nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo nikazitumia hizi parts katika menu kama data view, kama home view, data insert, preview na baadhi ya tekniki ndani ya Microsoft Workbook na sheet zake kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaonekana. Kitu cha kwanza hebu tufanye, tuseme nataka nifanye majina ya nitengeneze kilisti kidogo cha watu ambao walikuwa wamefanya mashindano ya kukimbia mita 100, ambapo tutamuona mtu wa kwanza mpaka wa pili, raundi ya kwanza alipata score ngapi na raundi ya pili alipata score ngapi. Okay, so katika seli nitaandika title something kama, nataka niandike kitu kama mashindano, niseme mashindano ya mita 100, mashindano ya mita 100.
You see, maana hiyo ni title. Title naweza nikaipanua hii cell hii row ili kuweza kuipa muonekano mzuri, but another thing nitai format hizi cell, nitazishika hizi seli tatu na then nitaziformat. So katika hii menu ya home nitakuja nita wrap na nita merge ili kuifanya iwe ni seli moja, and then nitakuja katika alignment nitaweka katikati. So hii ni title ya mashindano ya mita 100. Huku nitaweka ni serial number, niseme serial number, serial number, alafu hapa I don't mean that, nataka niweke hapa serial number, serial number. Ngoja niifute, alafu hapa nitasema ni names, names. Okay, but I have to do a thing here, niseme insert, niongeze cell hapa row, insert row. Yep, ya hapa nitasema ni hii, nitaipunguza hii, nitaipunguza namna hiyo, and then nitakuja hapa niseme score, niseme max, yani score za washindani, niseme alama za wakimbiaji, alama za wakimbiaji, wakimbiaji, maanake alama za wakimbiaji, maanake itakuwa ni muda. So if it is in time, sasa unit yetu itakuwa ni katika sekunde. Okay, hivyo but hii inabidi nije niunganishe hapa na nije ni wrap na kumerge kuifanya iwe ni seli moja hivyo. And then kwa kuwa tulikuwa tuna round, tuna siku mbili, nimesema tulikuwa tuna siku mbili, so nitakuja nita insert a cell, I mean row, I'm sorry, nita undo do something by cell, then nita row. Unaona? So hapa nitasema ni siku ya kwanza. Yep, nitasema hapo ni siku ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya kwanza na hii, afu hapa nitasema ni siku ya pili, siku ya pili. Maanake walikuwa na mashindano kwa siku mbili jumla, walifanya siku ya kwanza na wakaja wakafanya siku ya pili, so hivyo ya, kwa hiyo hii hapa serial number nataka niipandishe mpaka hapa. I don't mean that, I'm sorry, I don't mean that. And do hiyo hapa nitakuja nita merge na nita wrap vile vile, then nitaweka to the center na huyu vile vile the same, nitakuja nitawaunganisha merge, wrap, wrap, wrap at the center. Okay, something like that. And then hapa sasa ndo kuna majina ya kuna serial number, tuseme kuna moja, and then hapa kuna mbili, kuna mbili, hapa kuna tatu, alafu nitashika hivyo and then nitashika hivi, then niseme kwa kuna washindani walikuwa wako 10, japo walikuwa hapo 10, but this nitakuja nitai align, nitaweka at the center, na nitakuja huyu nitampunguza namna hii, yani sio namba ziwe na something like that. Then katika names nitakuja nitaanza kuweka majina ya wale wanaoshindana. Okay, niseme J and then niseme Koba, niseme maana ni majina ya washindani wote. So kuingiza data ni just like easy. You just hit the cell na then unaanza kutype ukiwa umeiselect ikiwa active, ikiwa na hiyo round hilo box la kijani. Okay, kwa ni serial number, majina, mashindano ya mita 100. Another thing is siku ya kwanza, siku ya pili. But here katika cell D Nitaipanua, naweza nikaipanua mpaka hapa. Umeona? Nikishaipanua mpaka hapo, na huyu nikamrudisha maybe hapa. Umeona? Halafu hii nayo nikasema zilingane na D, cell C ilingane na column C ilingane na column D, kitu kama hicho. Halafu huyu hapa naweza nika unmerge unwrap. Umeona? Alafu nikaja nikamshika hivi mpaka hapa, ndo nika merge na kuwrap, na huyu the same nikamfanyia hivyo hivyo, unmerge and wrap, alafu nikaja nikamrudisha mpaka hapa, nika merge nika wrap. Okay, naitaka hiyo. Alafu then hapa nikasema ni jumla ya alama, yani kwa sababu kuna serial number hapa, kuna serial number hapa, kuna majina hapa, kuna siku ya kwanza score hapa, kuna siku ya pili score, alafu hapa kwenye E nataka niweke jumla ya alama. Kwa hiyo jumla ya alama nitachukua hizi rows tatu, nitazi wrap na kumerge, nitazi wrap na kumerge and then nitaweka jumla ya alama, jumla ya nini? Jumla ya alama. Okay, nitaweza kati hapa hivyo. Kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kati huyu nije nimuongezee upana kidogo. Okay. Kwa hiyo tuna serial number hapa, tuna serial number katika column A, column B tuna names za washindani, C tuna alama siku ya kwanza, D tuna alama siku ya pili, alafu E tuna jumla ya alama. Kwa hiyo tuanza tujaze kwanza alama. Tujaze kwanza alama hapa, tuseme alama zetu, tuseme kwa kuna 9, kuna 6, kuna 3, kuna 2. That's enough. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo alizipata siku ya kwanza. Kwa katika cell C nita align, take middle, na cell D same thing, take at the center. Okay. Okay. So ukiangalia hapa tayari kama muonekano kazi yetu inaonekana vizuri. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni kuzijumlisha, ingawa hapa kuna seli ambayo sioni kazi yake, so nita insert, nita cell row, nita delete row nzima. Okay, hivyo. Kwa nitaanza kujumlisha, maanake siku ya kwanza ukijumlisha na siku ya pili alama unapata jumla. Kwa hiyo mfano ukija mshindani huyu hapa ni wa kwanza huyu ambaye ni J, siku ya kwanza aliscore 9, siku ya pili akascore 32. Kwa kupata total maana tutachukua 9 tujumlishe 32. Unapata ngapi? Lazima tuje katika summation ambapo tutakuja kwa auto sum, data auto sum, tutafuta sum. Una hit enter. Inakuwa na 40 ngapi? 41. Okay. Kwa hiyo tumeshapata hiyo 41 ambayo ni ya J, kapata 9 siku ya kwanza na kapata 32 siku ya pili. Kwa hiyo ukitaka kujumlisha kupata jumla ya hizi unaweza ukafanya tena Jux alipata ngapi siku ya kwanza, siku ya pili, Koba, Cox, Beyonce, Mr. TY, Keki, Ray, Justina mpaka Barhian. Sasa you don't have to do that kwa sababu hiyo inakuwa ni tough umeona technique, kwa sababu tunatumia Excel na miongoni mwa kazi zake na umuhimu wa kuwa na Excel ni kuweza kuimprove na kuongeza speed. Kama nilivyosema, lazima ongeze speed ya kazi. Unaweza kuwa na watu tuseme 500, huwezi kujumlisha score zao. Kwa mfano uchukue siku ya kwanza, siku ya pili upate jumla ya mtu wa kwanza, uje wa pili, siku ya kwanza ya pili upate jumla yake, alafu wako watu 500. Au sometimes ukuta watu 500 alafu kuna scores katika sehemu 8 tofauti. Kwa mfano kama mtu anajaribu kupanga matokeo, ana somo la engineering, ana mathematics, ana Kiswahili, ana civics, uchukue masomo 8 ujumlishe marks zake upate total, uje mtu wa pili masomo 8 ujumlishe upate total, mpaka ukamilishe watu 200. Inakuwa ni tough task. So Excel inakupa uwezo wa kuweza kuiambia iweze kucopy formula na kufanya sawa sana ilivyofanya katika mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza J 9 jumlisha 32 41. Kwa hiyo tunaweza tukaiambia Excel ifanye the same ilivyofanya katika J kwa Jux. Kwa hiyo ninashikilia hapa alafu nita drag mpaka hapa. Umeona? Imeshajumlisha kwamba 96 ya Jux na 9 yako inapata 65. Unaweza kuona katika Cox namba 4 huyu ana 2 siku ya kwanza, Afa ana 10 siku ya pili, utapata 12 katika huyu namba 4. Kwa hiyo nitakuja tena nitashika hapa, nitaiambia tena hivyo. Kwa hiyo nitavuta mpaka chini huku, itafanya summation. Unaona, kwa mfano Mr. TY alikuwa na score 10 siku ya kwanza, alafu siku ya pili na 32, 30.2, kwa hiyo anapata 40.2. Just like that. Kwa haraka haraka unakuwa umemaliza jinsi ya kuarrange, kuingiza majina, kuingiza hizo serial number, kuingiza text data, kuingiza numeral data ambazo ni score za watu na kupata text data, kupata numeral data ambazo ni calculated value ambayo ni sum. Kwa hiyo ungeweza kuongeza hata column nyingine. Hii ni jumla, kutafuta average, kutafuta wa kwanza na wa mpaka wa mwisho. Wangapi aliscore vizuri siku ya kwanza ukampata, wangapi aliscore vizuri siku ya pili ukampata. Hivyo. Kitu kingine ambacho kwa haraka nataka nikionyeshe kabla ya kumaliza ni jinsi ya kuformat cell kwa kutumia fill na stroke. Okay? Unaweza ukazipa muonekano tofauti kama nilivyoonyesha ile ya kwanza ile. Nataka niweze kuformat cell na kuzipa muonekano wa rangi kama hivi. Yaani ukute kuna kila column hiyo unakuta na rangi zake, kupa muonekano na rangi zake na rangi zake. So how do you do this? The way to do this is by M10 Max Pro hii hapa. I mean this. Unakuja sasa kuiformat. Tuseme kwa mfano hapa katika serial number nataka nije niweke maybe format cell, fill, niweseme color, nije niweke rangi tuseme hii hapa. Umeona imetokea rangi. And then ili neno mashindano nije nilipe rangi nyingine niseme fill, niweke hii hapa that way. Alafu alama za wakimbiaji nije niweke nirudishe hiyo. Umeona? Alafu siku ya kwanza yote, yani hapa mpaka hapa, nije niwape CCM hii. Alafu so hivyo. Na kitu kingine unaweza ukaweka border, kwa sababu kama ukiprint hii kazi, hizi vyumba unavyoziona hizi, kwa sababu unaona kama kuna vyumba vyumba hivi, vyumba ukiprint havitokei, kwa sababu hizi ndio zinakupa uwezo wa kuweza kujaza data. Lakini ukitaka uweke vyumba vitakavyotokea, format tuseme ni huyu, yep, color tuweke dim kidogo. Umeona inakuwa na vyumba. Maanake ukiangalia haya maeneo ya huku chini na maeneo ya hapa juu, vyumba havioni, haviko sawa. Hivi vyumba viko gray, lakini hizi hapa ni fill ambazo zitakuja kutokea in case ukiprint, na kila data inakuwa iko enclosed katika chumba chake hivyo. So that's the easy way ambayo unaweza kutumia tablet, ukatumia kishikwambi, any kind of Android, kwa sababu ni Android na ina Android ya 11. Sema inakupa benefit kwa sababu inakupa experience ya kioo kipana. Resolution nimesema ina resolution ya 1280 urefu hapa, alafu upana ina 800 pixels. Ingawa hata katika simu unaweza kufanya, lakini inakuwa haikupi ile experience ya kuwa na kioo kikubwa ambacho kitakupa uwezo wa kutouch bila kuweza kuhangaika. So that's the easy way. For that naomba tuishie hapo. Kikubwa unarudia video kuangalia ili uweze kuelewa kile ambacho hukuelewa, unarudisha nyuma, una pause, unarudia, unarudia until you master each and every step. Okay? So tuishie hapo, na kama una swali hakikisha unauliza swali, kama una comment, kama kuna kitu unahitaji nikifanyie kazi, umesay kwamba do this, jinsi ya kufanya 1 2 3, lakini hakikisha una subscribe katika channel kwa sababu kuna lot of kuna vitu vingi sana vinakuja katika hizi software za office na software zingine ambazo you need them to keep going with the digital technology. Namba yangu ni hapo 0625481415. Haijaanza na sifuri kwa sababu katika Excel huwa hakuna sifuri inayotangulia kabla ya namba. Until next time guys, bye bye.